Wase wengi wajuangi kuangalia hizi vitu. Unaona kitu kama kioo na saa ni very important kwa life. Very important. Ndio maana ukiangalia kasino mingi na ukiangalia club mingi hazinanga time na hazinanga kioo.
Kioo iko.
Kwa club ni kwa choo peke yake. Ndio maana mara mingi ukiendanga choo ndio una deciding kama utaenda home. Angalia tu vizuri, mara mingi zenye umeenda kwa club ukaingia choo, ukasimama kwa kioo, ukajiangalia hivi, ndio kwa zile
Nimekuja na research, umejam.
Niko mbaya.
za bro, huyu msee hafai hata kwa club, anafaa kwa home.
Alafu unajua unajiangalia kwa ushaosha uso. Koza hadi nimeosha uso lakini
Bado unakaa hivi.
Kuna mse fulani aliniambia ako na kioo kwa shop yake, nikamuuliza na kioo rada, akasema ati ni shop tu, shop ya kawaida tu.
in shop ya?
Ya nini? Ya kuuza vitu za home. Kuna ya nguo, kuna ya nini.
As in shop tu normal ya mtaani.
Nikishasema ya kawaida namaanisha yeye.
Kiosk tu.
Akaniambia ati ameweka hiyo kioo hapo ndio usikope.
Sasa aje?
So jiangalie ukikopa.
Anasema ati msee akijiangaliaga akikopa ati yeye huji doubt doubt. So hiyo ndio strategy yake. Alisema before,
Bala. Leza kodoa tu macho kwa kioo likikopa bado.
Lakini
Hivi. Naangalia kioo hivi nikikuomba.
alisema alikuwa ameandikaga ile kitu ya no credit, but wasi wanaibypass tu.
Hiyo si unaangalia kando. No credit uangalie juu kwa juu sana sana.